Kutoka kanisa la Pendo Huru Reformed ili kuwahubiria Injili ya Yesu Kristo, kwa sababu ni wazi sana kwamba kuna wengi hawajapata kusikia Injili hii, na ni tamaa yetu kwamba wote watapata kusikia, kwa sababu si neno letu. Hatukukaa chini tukalitunga kwenye barabara, hatukukaa chini tukaliandika kama insha, lakini ni neno la Mungu ambalo kila mwanadamu ni la wote wapate kusikia, wote wapate kumjua, wote wapate kumwamini. Nasoma kutoka kitabu cha Wagalatia, mlango ni wa kwanza, mstari ni wa 6 hadi wa 10. Inaandikwa hivi, inasema, ni barua hii. Barua imeandikwa kwa watu wa kanisa la Galatia, na hii barua inasema hivi: nashangaa kwamba mnamuacha upesi hivyo yeye aliyewaita kwa neema ya Kristo na kuifuata injili nyingine, ambayo kwa kweli si injili kamwe, ila kwa dhahiri kuna watu wanaowachanganya na wanaotaka kuipotosha injili ya Kristo. Lakini hata ikiwa sisi au malaika anayetoka mbinguni akihubiri injili nyingine tofauti na ile tuliyowahubiria sisi, basi mtu huyo alaaniwe milele. Kama vile tulivyokwisha kusema kabla, sasa nasema tena, ikiwa mtu yoyote atawahubiria injili kinyume na ile mliyoipokea, na alaaniwe milele. Sasa mimi ninatafuta kukubaliwa na wanadamu au kukubaliwa na Mungu? Au nataka kuwapendeza wanadamu? Kama ningekuwa bado najaribu kuwapendeza wanadamu, nisingekuwa mtumishi wa Kristo. Barua hii imeandikwa na jamaa fulani anaitwa Paulo. Paulo, jamaa fulani very influential man hadi siku ya leo. Na ili kukataa hii neno la Mungu, inawapasa wengi kumdharau huyu Paulo. Inawapasa wengi kumkejeli huyu Paulo. Wanasema kwamba huyu ni mtumishi wa shetani huyu, kwamba huyu alitengeneza mambo yake. Wanasema kwamba huyu Paulo hata hakuwa Mkristo, alikuja akakuwa mtume baadaye, na alijiumbia tu mambo yake. Yeye ndiye aliyetengeneza hiyo Kristo kivyake. Yaani ni kama Wakristo ni wa Paulo, watu wa Paulo hawa. Lakini yule ambaye anasoma kuhusu huyu Paulo anaona kuhusu vile ambavyo alikuja kuwa Mkristo, kwamba ni Yesu Kristo mwenyewe alimuita, na alimuita kutoka hadhi ya juu. Huyu Paulo alikuwa na hadhi ya juu sana, lakini wakati alikuja kumjua huyu Yesu Kristo, maisha yake ikawa maisha ya mateso, maisha yake ikawa maisha ya kudharauliwa, maisha yake ikakuwa maisha ya kukejeliwa. Na alisema, wacha niteswe, wacha nipigwe, wacha nilale jela, lakini mimi ni wa Yesu Kristo. Hawezi eleza kuokoka kwa Paulo kusema ati aliokoka ndio apate pesa, kwa sababu kuokoka kwake kulianza shida nyingi katika maisha yake. Alitaabika sana kwa sababu ya kuokoka kwake, na Mungu alimtumia vikubwa kueneza hii injili yake, hii habari yake njema. Alichaguliwa na Mungu kueneza hii injili kwake wale watu ambao hawakuwa Wayuna, wale ambao hawakuwa Wayahudi. Alichaguliwa kueneza hii injili kwetu sisi ambao si Wayahudi. Akaeneza hata kwa taifa la Galatia, this city of Galatia, ambalo lilikuwa la Warumi. Kanisa likaanza pale, na wakati kanisa limeanza pale, kidogo kidogo anasikia habari kwamba hawa watu hawafuati injili yenye tulikuwa tunahubiri, wamefuata injili nyingine, anaita hivyo. Alafu anasema hata si injili, lakini kwa sababu si injili kabisa, injili ni moja, injili ni moja, injili si 10, injili si 7.
Huyu Paulo alienda akakutana na Petro na wakakumbatiana, wakakubaliana kwamba tunahubiri injili moja, injili ni moja. Ndio maana anasema nasikia kuna watu wanahubiri injili nyingine ambayo kwa kweli si injili kabisa, si injili kamwe. Ni watu wanaotaka kuwachanganya, wanataka kupotosha injili ya Kristo. Hiyo ndio kitu wanataka kufanya, wanataka kuwachanganya na wanataka kupotosha injili ya Yesu Kristo. Hawa watu wamekuja na habari tofauti. Wengine wanasema wanajua injili. Injili inamaanisha habari nzuri. Injili ni habari nzuri, habari njema, good news. That is what the word gospel means. Hiyo ndio kitu injili inamaanisha, ni habari nzuri kwa wanadamu, ni habari nzuri kwa wenye dhambi. Na hiyo ndio habari nzuri naletea mwenye dhambi hapa siku ya leo. Mwenye dhambi uko wapi wewe? Mwenye dhambi uliyelemewa na dhambi yako uko wapi wewe? Nakuletea habari nzuri, habari nzuri kwa wenye dhambi. Mwenye dhambi uko wapi? Hii habari nzuri ni kwako wewe. Yesu Kristo amekuja kwa ajili yako, hakuna neno lingine, ni yeye tu. Anasema wale ambao hawataki kusikiza injili wanaipotosha, wanakuletea habari tofauti ambayo si injili kabisa. Wanataka kuwachanganya na wanataka kupotosha injili ya Yesu Kristo. Hiyo ndio lengo yao. Nakwambia leo kama kuna mtu anakufunza mambo ya Mungu, nakwambia leo kama kuna mtu anakuambia mambo ambayo hayaambatani na ukweli wa injili ya Yesu Kristo, malengo yake ni mawili. Anataka kukupotosha, anataka kukuchanganya na anataka kuharibu injili ya Yesu Kristo. Ni hiyo tu. Injili ni moja, injili si 10. Hiyo ndio Biblia yangu inasema. Hakuna habari nzuri kwa mwenye dhambi na kuambia leo. Ndio maana anasema si injili kamwe, hizo zote zingine si injili, ni mafunzo ya kibinadamu. Injili ni moja, hakuna injili ingine, hakuna habari ingine nzuri kwa mwenye dhambi ila kujua kwamba amesamehewa kwa njia ambayo ni haki. Amesamehewa kwa njia ambayo ni haki, hajasamehewa ovyo ovyo. Neno la Mungu linasema kwamba yule ambaye anasema, yule ambaye hana, yule mwenye hana hatia anasema tu ni mwenye haki. Ni chukizo kubwa sana kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ataanza kuwa chukizo kwake yeye mwenyewe, kwa sababu wasema kwamba Mwenyezi Mungu atasamehe watu hivyo tu. Ataangalia mwenye dhambi, amwambie mwenye dhambi utasamehewa hivyo tu kwa sababu nimesema. Anahesabu wenye haki ambao ni wenye dhambi. Mwenyezi Mungu anaweza kufanya hivyo kweli? Nakwambia leo Mwenyezi Mungu ni wa haki, hata msamaha wake ni wa haki. Adhabu ya mwenye dhambi lazima imezwe, lazima ipatwe. Hakuna habari nzuri kwa mwenye dhambi ila kujua amesamehewa kwa njia ya haki, na njia ya haki pekee niyo adhabu mtu aibebe. Ndio maana Yesu Kristo lazima afe kwa ajili ya mwenye dhambi. Kwa hivyo mwenye dhambi anajua kwamba yule ambaye hana dhambi, yule ambaye ni msafi, yule ambaye ana haki, amejitolea kwa hiari yake kufa kwa ajili ya wale ambao ni wachafu, kwa ajili ya wale ambao wasio haki. Yule ambaye ni mwadilifu amekufa kwa ajili ya wale ambao si waadilifu. Yule ambaye ni msafi amekufa kwa ajili ya wale ambao ni wachafu, ili wao wapate kukubaliwa. Hiyo ndio Injili, kaka yangu. Hiyo ndio habari njema kwa mwenye dhambi, na hakuna injili nyingine, hakuna injili nyingine, ni hiyo moja tu, kwamba amesamehewa, amepatanishwa na Mungu, na uadui dhidi yake na Mungu umeondolewa kwa sababu ya damu ya Yesu Kristo, kwa sababu ya damu iliyomwagika pale Kalvari.
Hiyo ndiyo Injili, kwamba Mungu amemtoa mwana wake wa pekee ili yeyote amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Yule mwenye haki amekufa kwa ajili ya sio haki ili kutuleta sisi kwake Mungu. Na hii yote ni mpango wa Mungu yeye mwenyewe. Hii yote ni mpango wa Mungu. Hakuna injili ingine, hakuna injili ingine. Na nasema tena, yule ambaye anakuambia injili yoyote ingine anataka tu kuharibu injili ya Yesu Kristu na anataka kukuchanganya. Hii ndiyo injili ambayo imeshuhudiwa na Torati. Wengine wanasema, oh, Torati, Torati. Hajawahi soma Torati. Torati ziko, nenda kazisome uone kwamba zinashuhudia kwamba ili kusamehewa lazima damu imwagike. Torati yenyewe ndio yasema hivyo. Hakuna kusamehewa bila damu. Ni Torati yasema hivyo. Ameshuhudiwa na Torati, ameshuhudiwa na Zaburi. Zaburi zimeshuhudia hii ukweli, zimeshuhudia kwamba sisi ni wenye dhambi na hatuwezi fanya chochote, tumezaliwa hivyo. Mungu amemtawaza mfalme wake, tunasamehewa kwa neema peke yake. Zaburi zinashuhudia. Umesoma Zaburi? Umesema Zaburi haziko, umesema siku hizi Zaburi ni fake. Umesoma Zaburi? Ameshuhudiwa na manabii. Manabii wameshuhudia ukweli huu, wamesema lazima aje yule mtumwa wa Mungu aliyechaguliwa afe kwa ajili ya wenye dhambi. Ni mapenzi ya Mungu. Injili hii imeshuhudiwa na sheria. Injili hii imeshuhudiwa na manabii. Si injili iliyoanza hivi hivi tu, ina mashahidi wake miaka maelfu na maelfu wanaoshuhudia ukweli huu, wanaoshuhudia kwamba lazima tupate Mwokozi, la sivyo hatuna neema yoyote, hatuna tumaini lolote. Bila Mwokozi hatuna tumaini. Na hii yote ilihakikishwa na yule ambaye alitembea ulimwenguni, Yesu Kristo mwenyewe alishuka na akaonyesha katika maisha yake kwamba yeye si binadamu wa kawaida, kwamba yeye si nabii tu, yeye ni mwana wa Mungu, yeye ni mfalme aliyechaguliwa, yeye ni mwokozi wa dunia, yeye ndio kuhani mkuu anayesimama kwa nafasi yetu. Hata yeye mwenyewe akasema, wale ambao hawaniamini, usifikiri maisha ya Yesu ilikuwa hivi. Walikuwa wanampinga huyu Yesu, walimpinga, walimpinga hadi wakamuua. Walimpinga hata wakamuua huyu Yesu. Na Yesu mwenyewe alisema hivi, alisema kama hamtaniamini kwa sababu ninawaambia, amini kwa sababu ya zile kazi ninafanya. Zile kazi ambazo ninafanya zinawashuhudia kwamba mimi ni mwana wa Mungu. I am the son of God. Mimi ni mwana pekee wa Mungu na nimekuja kufa kwa ajili yenu. Hiyo ndiyo Injili. Hakuna injili ingine, ni hiyo. That is the good news. Na wakati aliisema, hata wanafunzi wake hawakumwamini. Hata wanafunzi wake walifikiria alikuwa anacheza. Hata wakati alikufa waliogopa sana, wakafikiri ni wao wanakujiwa, lakini alihakikisha ukweli wa maneno yake Kwa kufufuka kutoka wafu. Hakufa tu, kuna yule ambaye ametoka kaburini, alikuwa kaburini pale na ametoka na hata wairudi tena. Jina lake ni Yesu Kristo. Katika kufufuka kwake akaonyesha waziwazi kwamba yote niliyoyafanya, yote niliyoyasema ni kweli. Nilisema nitashinda kifo, ndio hii nimeshinda. Kuna yule ambaye ameshinda kifo, nawaambia kaka zangu, hiyo ndio Injili. Hakuna injili ingine, hakuna injili ingine. Ni Yesu Kristo alikuja kufa kwa ajili ya wenye dhambi na akashinda hiyo dhambi, akashinda hiyo kifo kwa kufa yeye mwenyewe na akahakikisha ameishinda kwa kufufuka. Hiyo ndio Injili, hiyo ndio habari njema. Hakuna habari nyingine nzuri kwa mwenye dhambi. Yule ambaye amemwamini sasa anajua hakuna hasira kati ya Mungu na yeye, hakuna hukumu ghadhabu kati ya yeye na Mungu, kwa sababu Yesu Kristo ameibeba yote katika mwili wake, katika damu yake pale Kalvari. Ndio maana Paulo anawaambia hawa Wagalatia, hiyo mafunzo nasikia inaingia hapo Galatia hapo, hiyo mafunzo nasikia inaingia hapo, hiyo si injili hiyo, hiyo si injili. Mwenye anapotosha injili ya Kristo na afanyiwe nini? Paulo anasema, lakini hata ikiwa sisi, yani hata anasema hata mimi Paul, mimi Paulo nikuje hapo niwahubirie injili ingine nilaaniwe. Hata mi Paulo nikihubiri injili ingine ambayo si ile niliwaambia kwamba Yesu Kristo alikuja akakufa akafufuka, hata mimi nilaaniwe. Anasema hata kama ni sisi, hata kama ni malaika kutoka mbinguni akuja awaambie injili ingine, huyo alaaniwe, huyo malaika huyo alaaniwe. Watu wanahubiri siku hizo nafikiri injili ni baraka baraka tu. Injili ina laana pia kwa yule ambaye anaikataa, kwa yule ambaye anaipotosha, kwa yule ambaye anaiharibu, anaichanganya. Kuna laana juu yako, ulaaniwe. Unakataa Yesu ni mwana wa Mungu, unakataa Yesu alikufa kwa ajili ya wenye dhambi, unaharibu habari nzuri kwa wenye dhambi, ulaaniwe. Injili ina laana kakaangu, kwa yule ambaye anaikataa. Injili ina laana kwa yule ambaye anaipotosha. Ikiwa sisi au malaika anayetoka mbinguni akihubiri injili ingine tofauti na ile tuliyowahubiria, alaaniwe milele, alaaniwe milele. Ndio Biblia yangu inasema. Alafu anaisema times two, ndio ujue kwamba hakuandika by mistake. Kama vile nilivyokisha kuwaambia mara ya kwanza, sasa nawaambia tena, ikiwa mtu yoyote atawahubiria injili kinyume na ile mliyoipokea, na alaaniwe, alaaniwe milele. Wananyima mwana wa Mungu utukufu wake, wananyima binadamu kusikia habari nzuri ya wokovu. Wenye dhambi wako hapa wanalia, wenye dhambi wanalia, wenye dhambi wanalia, wanataka wokovu, wanabeba mzigo mzito wa wokovu, mzigo mzito wa dhambi. Unawanyima injili ya Yesu Kristo, unawanyima injili ya yule ambaye alikufa kwa ajili yao, unawanyima damu iliyomwagika pale Kalvari. Utatoroka aje hiyo laana? Utatoroka aje hiyo laana? Hata uwe malaika wapi, hata uwe mfalme wapi, hata uwe nabii gani, hata uwe mtume wapi, kama unahubiri kitu ambayo haiambatani na injili ya Yesu Kristo, Biblia yangu inasema ulaaniwe.
Unaacha wenye dhambi na mabaki na magofu, mambo ambayo hayana maana. Unaanza kuambia mwenye dhambi, oh, sasa kitu unafaa kufanya na hiyo dhambi yako ni ufunge mara 10 kwa mwezi. Oh, kitu unafaa kufanya na hiyo dhambi yako ni usali saa 6 ya usiku. Unamletea magofu magofu, na hiyo dhambi ilishindwa pale Kalvari. Utatoroka aje hiyo laana? Utatoroka aje hiyo laana? Watu wanatatizika katika dhamiri zao. Oi, dhambi yangu inanilemea, najaribu nashindwa, ni kama mzigo mzito. Oh, funga mara 10 kwa mwezi. Unamnyima injili ya Bwana, unawatesa wanyonge, unawatesa wanyonge kakaangu, unawatesa wanaohitaji hii dawa, unawatesa wanaohitaji hii damu, unawaacha wabaki katika utumwa wa dhambi. Utatoroka aje hiyo laana kakaangu? Utatoroka aje hiyo laana? Wengine wanaikanganya hii injili, wanaanza kuhubiri mambo yenye hata si injili. Ati Yesu Kristo alikuja kukufa ndio biashara yako ipande, ndio biashara yako sijui upande makastoma. Oh, nataka udecree na udeclare, nataka udecree na udeclare utapata Pajero. Mungu alikufa ndio upate Pajero. Wako pale wamejaa makanisani. Unaharibu injili ya Bwana kwamba Yesu Kristo alikufa kwa ajili ya dhambi ya wenye dhambi ili kutupatanisha na Bwana. Utatorokaje laana? Unajiita pasta, utatorokaje laana ya kukanganya injili ya Yesu Kristo? Utaitorokaje? Ole wako kakaangu, ole wako kakaangu, ole wako mwalimu wewe unayefunza watu mambo ambayo hayaambatani na injili ya Yesu Kristo. Ole wako wewe. Ole wako unayefunza watoto wako mambo ambayo hayaambatani na Yesu Kristo. Ole wako wewe. Utatoroka aje hiyo laana? Na tunaona hapa kwa nini watu wanakataa injili ya Yesu Kristo. Paulo anaisema hapa katika mstari wa 10. Je, kwani sasa mimi natafuta kufurahisha wanadamu? Unafikiri natafuta kukubaliwa na wanadamu ama ninataka kukubaliwa na Mungu? Ningekuwa nataka kufurahisha binadamu, siwezi kuwa mtume wa injili, siwezi kuwa mwalimu wa injili kama lengo langu ni kufurahisha wanadamu. Lengo langu ni kufurahisha Mungu. Kakaangu, hiyo ndo maana watu wanapotosha injili. Anataka kufurahisha kakake, anataka kufurahisha kastoma zake, anataka kufurahisha ndugu zake. Amesahau yale ambayo ni ya Mungu. Ndio maana injili inapotoshwa, inapotoshwa barabarani, inapotoshwa katika madhabahu, inapotoshwa katika familia. Watu wanapotosha injili, wanaifanyia venye wanataka. Kwa nini? Wanataka kufurahisha wanadamu. Nadhani nimekuja hapa kuwafurahisha, nimekuja hapa kuwalilia muokoke, mumjue Yesu, msikufe, msikufe. Injili ni moja, njia ya kuokoka ni moja, njia ya kusimama mbele ya Mungu ni moja, na ni damu ya Yesu Kristo. Kwa nadhani tumekuja hapa kuwafurahisha, tumekuja hapa kuwalilia wale ambao hawamjui Yesu Kristo, wamjue, wasipotee, wasikufe, wasikufe, wasidanganyike, waangamie. Hatutaki muangamie. Mbona ni wataki muangamie? Mimi injili Kwa sababu mimi ni mtu mzuri, ni neema ya Mungu imeniletea. Mbona mimi niangalie wengine wakikufa? Mbona niwaangalie wakiangamia? Mbona niangalie wakikufa katika laana ya kupotosha injili ya Yesu Kristo? Kakangu, injili ni moja, njia ya wokovu ni moja. Usifurahishe mtu. Kama Yesu anazungumza na wewe sasa hivi, wacha kupigana na yeye. Ni wewe anataka kuokoa. Kama Roho Mtakatifu anasonga ndani ya roho yako kukuonyesha ukweli wa maneno haya, wacha vita, wacha vita, ni wokovu anakutakia, ni neema nakuletea, ni dawa, ni upendo aliyekufa kwa ajili yako. Mbona ukatae? Mbona ukatae kakaangu? Mbona ukatae dadangu? Mbona ukatae mama yangu? Mzee wangu, mbona upingane na Roho Mtakatifu anayekuonyesha ukweli wa maneno haya? Je, ni afadhali kwako kulaaniwa na kufa milele? Je, ni afadhali kwako kukataa huyu Yesu aliyekufa na huyu ndio anakuja kuwahukumu? Mwamini Yesu leo kakaangu. Tafuta Biblia leo kaisome. Tafuta Injili uisome. Tafuta Zaburi uisome, uone ni Yesu inaongelelea. Tafuta hiyo Torati uisome, uone ni Yesu inaongelelea. Uone kwamba ujumla, utimilifu, ukamilifu wa neno la Mungu ni Yesu Kristo. Ni Yesu Kristo na ni Yesu Kristo peke yake. Hakuna njia ingine, hakuna injili ingine. Usichague laana leo, usipigane na Roho Mtakatifu leo, usipotee. Njoo kwake Yesu leo. Mungu Baba Mwenyezi, asante kwa neno lako. Asante Mungu wangu kwa sababu umefunua njia ya injili yako kuhubiriwa hapa Majengo siku ya leo. Asante kwa wote ambao wako hapa Mungu Baba wakapata kusikia neno lako. Asante Mungu Baba kwa neema uliyotujalia hata ukamtuma mwana wako wa pekee kwa ajili yetu. Mungu Baba, hakuna vile ambavyo ilikuwa ni kazi ya bure, na ni wewe umetuhakikishia hivyo. Basi Mungu Baba, tumefanya hii kulingana na mapenzi yako. Fanya basi kulingana na mapenzi yako hapa Mungu wangu. Tunaomba kwamba umemtuma Roho wako Mtakatifu Mungu Baba, haujatuacha peke yetu, kwa sababu hatuwezi kumwonyesha mtu yeyote ukweli wa mambo haya, ila Roho wako Mungu Baba awafunze mioyoni mwao, na utupe nguvu Mungu Baba, tuzidi katika hii kazi yako kulingana na mapenzi yako. Utukinge na maadui, utukinge na wapinzani, na kazi yako ifanyike kulingana na mapenzi yako. Na hata tukipata dhiki za kila aina, Mungu Baba, utupe nguvu Mungu Baba kusimama imara kwa ajili ya ndugu zetu Mungu Baba, ambao ni kusudi lako kuwaokoke. Ni kusudi lako, ni wewe unawaokoa, si sisi. Ni wewe Mungu wangu unawaokoa. Kwa hivyo fanya kazi yako, sisi ni watumwa wako peke yake. We are but your servants, my holy God, and we thank you that you have counted us worthy to be your servants. I thank you and I glorify your name. It is in the mighty name of Jesus Christ, our Lord and Savior, I pray, believing and trusting. Amen.